Right. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, nikiwa hapa basi ni stari moja tena maridadi zaidi hapa basi The Amazing Crespo Brothers wanakuletea, ikiwa ni stari moja tena hapa basi maridadi zaidi. Ala, kumbe hapa basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba na kueti hapa basi ukiwa hapa duniani fanya mema na mema yatakufuata. Mwanzo hakika ukifanya maovu, maovu itakufuata hadi siku yako ya kudedi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, washalala. Biblia inasema ya kwamba na kuwa eti yote ambao hapa basi tunatendea hapa duniani, hakika tutaweza kulipia hapa papa hapa duniani. Lakini ajabu ni kuwa hapa basi mbali na kuwa tutaweza kulipa yote ambao tutaweza kutendea hapa duniani, kuna mengine ambao hapa basi bila shaka pale hata tukiaga dunia tutaendelea hapa basi kulipa. Inasemekana mwanzo, hebu tuone ni kwa nini basi semekane kwamba na kuwa eti ukifanya maovu mengi mbali na kulipia hapa duniani, hata ukiiaga dunia bado utaweza kulipa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Kuna mama moja na ambaye hapa basi bila shaka pale wakati wa zamani alikuwaga mchawi. Kuna mama moja na ambaye hapa basi bila shaka pale wakati wa zamani yeye mwenyewe alikuwaga mchawi. Kumbe yule mama hapa basi bila shaka pale wakati wake wa kukufa ulikaribia, na wakati wake wa kukufa ulipokaribia, yule mama basi bila shaka pale aliweza kuagiza hapa basi bila shaka pale manzi fulani kwa jina la Crea aweze kukuingilia. Crea huyu manzi mtazame mwanzo ndiye manzi na arestari kwenye sinema. Ameweza kualikwa hapa basi ushago na nyanyake, na nyanyake anakaa ushago pale ambapo basi bila shaka pale ni mbali zaidi, na kwa hivyo aliweza kumuomba hapa basi bila shaka pale yule boyfriend yake kwa jina la Paul aweze kumpeleka ushago mwanzo nyanyake anataka kumuona. Ni ukweli na ni thabiti na kila mtu anaelewa kwamba na kuiti hapa basi nyanyake amekuwa mchawi na ameweza kuroga watu wengi zaidi tangu utotoni wake, na hapa basi bila shaka pale mbali na kuwa hapa basi bila shaka pale yeye mwenyewe ni mrogi yule nyanya. Sasa ajabu ni kuwa hapa basi yasemekana kwamba na kuiti hata alisababisha vifo za wazazi wake. Damned by Dawn ni title la horror cinema. Rainy Wellner wote basi ni kati ya watu walihusika kukuandalia kwenye horror cinema. Yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, Tera Erva, Dani Arda, wote basi walihusika kukuandalia Mark Taylor na kadhalika. Sasa kwao ni mbali, ni ushago, ni mbali zaidi, ni sonorua, ni pahali na ambapo hapa basi bila shaka pale ni Daddy. Dad. Daddy uko wapi? Kidogo hivi hapa basi bila shaka pale Paul alimuona hapa basi dad. Paul alimuona dad. Cheki maneno. Paul alimuona. Na hapa kuna ndege ambazo zimetegwa na kisha hatimaye basi kudidishwa stara kama hiyo. Kuna rais kidogo. Crea ndio ule babako anakojoa kwa ukuta. Kwani hamna choo?
Dad?
Dad! Huwezi kojoa kwa choo.
How are you?
Sasa hapa basi Manze hakusalimia babake, Manze hakumsalimia, lakini sasa basi Paul asalimiwe. Paul my boyfriend. Wacha asalimiwe, akasikia mkono uko na tumkojo. Gigi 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 gigi. Alisikia hapa basi bila shaka pale maji maji, mara moja akajua hapa basi hiyo ni mkojo. Mwanzo hapa basi bila shaka pale mzee kwa jina la Bill ametingiza makaroa. Kawaida wanaume basi baada tu kukojoa lazima ashike makagale ulifalife. Especially hata mimi kamaliza kukojoa lazima ushike makagale ulifalife, ulifalife makagale kabisa. Sasa nyanya mwenyewe ndiye huyu, unaona, nyanya mwenyewe ndiye huyu. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, alimuona Crea na Crea hapa basi akaamua kumfanya power introduction. Huyu nani? Steven huyu akamwambia hapana, huyu ni Paul. Radio kazimwa. Mambo zamani.
Now, Mrs. Paul.
Oh, Fauro, Fauro, Fauro.
Nice to meet you.
Ndio ni mimi ndiye boyfriend ya huyu. Oh, umetafuta kijana mzuri.
Like tea.
Mtakunywa nini?
Manza akadai anataka kunywa basi chai, lakini Paul akadai kahawa.
Paul? Just a coffee, thanks. White one.
Ya coffee.
The point I ask him one sheet, right?
Okay. Nataka ushike na uelewe vizuri zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu ni nyanyake Crea na ni mamake Bill. Bill ni huyo mzee ambaye sasa bila shaka pale Bill ni babake Crea. Huyu Soso ni nyanyake Soguo. Huyu ni Soguo wake, yani ni nyanyake. She is a Soguo. Ni nyanyake Crea. Alright. Na Paul ni boyfriend wake huyu manzi wetu basi Crea. Sasa hapa basi bila shaka pale, kumbe siku chache ambazo zimepita, huyu mama huyu Soso sasa alikuwaga amemtumia hapa basi bila shaka pale huyu manzi bidhaa fulani na akamwambia akuje juu yeye hapa basi bila shaka pale siku zake za kudedi zimekaribia. Wacha sasa naye Paul akuja aone kahawa inakorogwa na mkono ke mwadhani. Na huyu mzee tangu atoke kukojoa hapa basi bila shaka pale hajaoga mkono, hajanawisha hapa basi mikono zake. Paul aliona hii siwezi nikakunywa. Ololo yai alimwaga. Yani mzee hajanawa mikono na anatengeneza basi bila shaka pale hapa basi bila shaka pale kahawa na vidore. Alright. Haisru, hebu tukuje kuona mwanzo hapa basi bila shaka pale huku ni ushago kiasi kwamba basi hata hakuna network. Ololo yaye. TV ukifungulia sasa eti ni wakati imeona vizuri kabisa. Sasa yeye alidhani hapa basi ati ni area. Jaribu kugeuza TV lakini wapi? Hapa basi hamna network. TV haiwezi kaona chochote. Aish. Olola yaye. Nilipotazama akaona picha hapa basi ya Usoso wakati alikuwa hapa basi bila shaka pale msichana mrembo zaidi hapa basi akiwa kwenye umri wake wa kijana kijana pale na kadhalika. Wow. Ala, pora na kiherehere. Yaani mgeni hapa na ameshaanza basi kuguza vitu hovyo hovyo. Akachukua picha akaona picha hapa basi bila shaka pale ya huyu Soso wakati ambapo hapa basi bila shaka pale alikuwa hapa basi msichana mdogo zaidi kabla wazazi wake huyu Soso sasa kuiaga dunia. Hiyo ni picha kitambo zamani za kale. Kidogo kulichomoka manze kwa jina la Jenny. Jenny akamwambia hapa sisi hatuonagi TV. Nikirona madhogodhani. Akaambiwa sasa hivi ndivyo imeona vizuri kabisa.
You must be Jane.
Lazima we ni Jenny.
And you are?
Paul.
Oh, na mimi naitwa Paul. Sasa Jenny ni sister yake hapa basi Crea. Wakati huo huo hapa basi naye huyu mzee hapa basi kwa jina la Bill anakaaga na mamake. Na hii ni mkojo yake nyitira mathugumo mau. Anatumiaga mkojo wake hapa basi bila shaka pale kutega mavolcha ambazo zinakuja kumsumbua ara zenye wizani ndege ambazo hapa ziwaga zinamsumbua.
That's enough.
Okay, mwagilia hiyo mkojo ni economic, usimwagilie yote. Guy. Sasa Paul ndiye anashindwa. Yaani nilitafuta bibi nikaona nikuje nipatane nitafute bibi pahali kama huku. Elewa mkipatana na town mtazamaji, wacha nikuambie. Ukipatana na demu town, kabla hamjaanza kupendana, hebu muulize kwanza kwao ni wapi. Mimi juzi nilikuwa na demu mwingine Mturukana. Nikamuuliza, we Jokie, kwenyu ni wapi? Akaniambia ati kwao ni Sonorua. Mara hiyo hiyo nikawachana na yeye. Just imagine Sonorua. Just imagine Sonorua. Sasa huyu naye Paulo ako hara zenye hizi na huyu ndiye demu yake. Na unaona kwao ni mwisho, karibu mwisho wa dunia. Haisuru basi Jeni walikuja kubonga na Crea. Huku Crea anaulizwa, kwa nini umekuja hapa sima nyumbani? Lakini Crea amekuja manake nyanyake alimpigia mwachiliano na akamtumia hapa basi mzigo fulani akimwambia yeye anaona siku zake za kukufa zimekaribia. Ndipo hatimaye hapa basi bila shaka pale huyu Paulo alikuja kumuuliza Bill, akamuuliza kwani ni nini hapa basi mmepakana mpaka wenyu basi mmeshikana na nchi gani? Mwanzo inakaa nyinyi ndio mko mwisho hapa basi bila shaka pale wa nchi yenyewe hii. Inakaa nyinyi hapa basi ndio mko mwisho hapa basi bila shaka pale wa dunia. Lakini alimwambia basi tumeshikana na makaburi. Naona?
What's the deal with those rocks over there?
Oh, I think there's supposed to be somebody buried under them.
Ya, sisi tumepakana hapa basi na makaburi. Hizi ni makaburi ambazo ziko ara zenyewe hizi, tumepakana na makaburi. Lakini hapa basi bila shaka pale akaulizwa kuna shamba sehemu zingine zingine, mbona basi bila shaka pale msinunue shamba pale pengine? Wakati wa huo akaingia hapa Simon.
Simon.
Simon ni boyfriend yake Jenny. Halo, akabu ni Paulo ni boyfriend yake Crea na wewe ni Simon ni boyfriend yake Jenny.
I sent
Yaani mnataka kuchukua wasichana wangu wote nibakie na nani? Ha? Ah, mzee usijali. Ai, na nyinyi mnaona mamangu sasa. Elewa huyu Soso, huyu nyanya ambaye ako hapa ni mamake Huyo Bill. Na unaona hapa basi wao ni majirani na makaburi. Soso mwenyewe ndiye huyu. Ameitana design kama hii kiasi kwamba hapa basi bila shaka pale yeye siku zake za kuishi zimeisha. Urichana kuwa hawaambii waziwazi, lakini anawaambia hapa basi bila shaka pale, kwa mfano anaongea design ambayo basi hawatawaelewa, lakini siku nenda siku rudi anawaaga. Ndipo basi Crea alikuja kumuuliza ni nini hicho ambacho uliweza kunitumia? Sasa hapa basi bila shaka pale Crea aliamua kuuliza nyanyake, mkebe ulionitumia ni wa nini? Mbali na hivyo, ni kwa nini uliniambia hapa basi nikuje ushago? Crea aliamua kumuuliza nyanyake.
No.
Soso,
I need to ask you about that package you sent me.
nataka kukuuliza basi mkebe ambao ulinitumia ni wa nini?
Yes,
Alimwambia namna gani? Sikiza,
tell your father anything about it.
usiambie babako kuhusu hiyo sanduku ambayo nilikupatia.
Hang on to it.
Lazima ukae nayo,
Safe and well away from here.
lazima ukae nayo hapa basi na uweke pahali pazuri.
The time here is almost over.
Wakati wangu wa kuishi umeisha.
Don't talk like.
Soso, wacha kuniambia hivyo.
Oh, you can't cheat death, darling.
Siku ya kukufa ikifika imefika, huwezi danganya kifo.
I'm prepared for it.
Na mimi nimejitayarisha kwenda, lakini
I'm not frightened because I know she's coming to
najua nakuja kuchukuliwa. Ingawaje kifo changu hakitakuwa cha kawaida, lakini nakuja kuchukuliwa.
me. Who are you talking about?
Nani anakuja kukuchukua?
The Lady of Sorrows. The Weeping One.
Yeah, mwenye anachukuaga hapa basi nyoyo za watu ambao hapa basi ni waharifu, anakuja kunichukua.
No.
Na tafadhali msijaribu kuingilia biashara za huyo.
We mustn't harm her.
You mustn't harm her. Lazima mruhusu mwenye anakuja kunichukua anichukue vizuri.
Who are you talking about?
Soso, unasema nini?
Who is this woman?
Ni nani huyu mwanamke anakuja kukuchukua?
The one who wails with your nails.
Yeah, mwenye hupiga mayowe na huchukua nyoyo za watu walioharifu kama mimi. Elewa mtazamaji, nishakufahamisha kwamba na kuiti huyu Soso, huyu nyanya amekuwa mchawi kwa muda wa miaka mingi zaidi, na watu ambao wamekufa akiwa amewaroga basi ni wengi zaidi. Sasa ikawa ni hofu, mtazamaji, yenyewe inakuwa ni hofu. Just imagine mko manyumbani na unasikia ikisemekana hapa basi ati kuna mtu anagojea tu kukufa. Kumbe naye Paul kuona venye mzee basi ni mchafu, aliamua basi bila shaka pale kwenda kununua pizza town. Aliamua akatafuta chakula basi mbali. Mwanzo hapa basi bila shaka pale huyu Soso anapika chakula ambacho hapa ama huyu mzee kwa jina la Bill anapika chakula basi ambacho ni kichafu. Aritamburuka. Cheki maneno. Hapa ni ushago kwa kina Crea. Watu wengi zaidi wako ara zenye hizi zaidi basi watu wa familia, na hao watu ndio tu wamebakia kwa hii familia. Mwanzo wengi wamerogwa sana basi bila shaka pale na huyu zimekaribia. Sasa kidogo hivi. Eish! Huyu hapa basi Paul aligonga demu fulani. Akaona amegonga dem ndio na amemgonga, lakini kuchomoka upande wa nje alitafuta mwenye amemgonga akamkosa. Makosa. Alijaribu kutafuta ni nani amegonga, akatafuta akatafuta, manzi akakosa. Right on time. Wow! Muka wa kwero. Haya, tuchomoke kwake. Mwanzo ameona kabisa hata kuna mtu amepita na ameona kabisa kuna mtu aligonga, lakini amemtafuta akamkosa. Wakati huo huo manzi wetu alikuja kuchukua basi bila shaka pale lile jisanduku ambalo aliweza kutumiwa na ile ameambiwa hiyo ni siri, asiambie mtu yoyote. Lakini manzi wetu Crea alishtuka sana mwanzo, amesikia hapa basi nyanyake ameongea mambo yasiyo ya kawaida.
Sasa alikuja kuuliza babake ni kwa nini hapa basi nyanyake anaongea mambo kama hayo. Lakini alimwambia life, nyanyako ni mamangu, lakini amekuwa mchawi maisha yake yote, amekuwa mchawi. Amesababisha vifo za watu wengi zaidi. Watu wengi sana wamekufa kupitia uchawi wake. Ameharibu boma mingi. Yeye ndiye alikuwa mganga mkubwa wa Raizi. Sasa nipokelea akamwambia, unajua nini nyanya, kuna hapa basi sanduku fulani amenipatia hii, na akaniambia nisiambie mtu yoyote.
She's
Lakini ndipo babake alimwambia, unajua nini, nyanyako anataka akikufa achomwe. Hiyo ndio ameandika kwa wili wake kwamba, kwa wili yake kwamba na kuitia kidedi ateketezwe.
Yeah, well, she always wanted to be cremated.
Ya, ameishi kutaka basi bila shaka pale akikufa ateketezwe. Sasa akamwambia pengine nataka basi mchanga wake iwekwe hapo, lakini akamwambia hapana, hii haikai kama bidhaa hapa basi bila shaka pale ya kuweka mchanga. Lakini aliambiwa weka na hiyo. Right on time, pora kakuingilia. Sasa Manzi akastuka. Mwanzo chenye ambacho tu sasa wanapolea hapa wakijua anytime nyanya yao anaweza kuiaga dunia. Lakini kuna jambo moja amewaambia kwamba na kueti yeye hapa basi kuna mtu ambaye anakuja kumchukua. Kuna mtu ambaye anakuja kumchukua, ina maana basi uhai wake utakuja kuchukuliwa hapa basi bila shaka para na manze fulani ambaye anachukua hapa basi nyoyo za watu ambao wameishi kuwa waharifu zaidi. Wakati huo huo jamaa wetu akatazama picha. Kwa picha akaona picha ya nyanyake. Hii ni picha ya nyanyake basi Clea wakati alikuwaga hapa basi bila shaka para msichana mdogo zaidi. Na wakati hii picha ilipigwa, siku hiyo hiyo ndio wazazi wake huyu Soso waliaga dunia. Sasa jamaa anaona ameona manzi kama anafanana kama huyu. Sasa akaanza kuchanganyikiwa Paul. Ndipo manzi akamwambia, ai manzi, twende tukalale.
Now when she was a child.
Ya, hiyo ni picha ya nyanyangu akiwa mdogo, ndiyo huyu. Na jamaa yetu anaona ameona mtu amevalia stara kama hii.
Let's go to bed.
Yeah, good idea.
Elewa hapa kuna uoga mtazamaji. Hapa kuna uoga zaidi, kisa na maana hapa basi wanagojea anytime hapa basi huyu Soso anaweza kuiaga dunia.
No,
Oh, Clea, umekuja kuniona. Oh, usiwahi tamani kuzeeka ufikie kiwango changu. Oi.
your bracelet.
Kazi yangu ni kukula na kukunia na kukojoa.
I met
Ninangojea kukufa.
you and your parents.
Ninakuraga kunia na kukosoa. Kukojoa ndio ninakojoaga mara mingi, oi Clea. Na ninajua ni kuenda ninaenda.
I'm not
Usifuate mienendo yangu Clea.
You get some sleep.
Okay, Soso we lala tu. Lala tu Soso.
Night, sweetheart.
Okay, good night sweetheart. Mwah. Lala nyanyangu.
Bye, ma'am. You in the morning.
Tutaonana asubuhi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Haya, Clea aliamua kumwacha nyanyake basi na kisha aende akalale. Clea aliamua kumwacha nyanyake na kisha hatimaye basi aelekee moja kwa moja akalale. Sasa nyakati za usiku usiku, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, nyakati ni za usiku usiku. Na kisha kumbe hapa basi kama venye umesikia semekana kwamba basi kuna moka wa kwero mama ambaye basi anakuja kuchukua nyoyo za watu ambao basi wameishi hapa duniani wakiwa waharifu zaidi. Mwanzo moyo wa mtu kama huyo basi lazima ukuje kuchukuliwa. Na ndio ulisikia kidai hapa basi bila shaka para nataka hapa basi mwili wake uweze kuteketezwa. Hataki kuwe na skeleton yake mwanzo, hata skeleton yake itakuwa hapa basi hatarini. Mbele siku yake ya kudidi ikifika hapa basi bila shaka pale nyoyo za wale wote ambao hapa basi ameweza kuwasumbua zitaweza kumsumbua. Ndio sababu basi nyanya anataka aweze Teketezwa kidogo hivi. Ndiye huyo Muka wa Kwero amekuingilia. Sasa venye watu wengine mtazamaji wanakufaga design kwamba basi hautajua akikufa huyu juu ya mauovu ambao ameweza kufanya, mwenye anakuja kuchukua uhai wake amekuja na mauchungu sana. Moka wa Kwero mwenyewe ndio anapiga mayowe. Sasa ni kiasi kwamba anapiga mayowe, anapiga mayowe kiasi kwamba hapa basi bila shaka pale watu wa kawaida wanasikia. Uhai wa huyu soso umekuja kuchukuliwa. Sasa manzi wetu Kiria kuchomoka, anasikia masauti ndiyo, lakini akichungulia haoni mtu yoyote. Alimuita Paul.
That doesn't sound like any dog I've ever heard.
Ah, tarĩngĩ nĩ andũ maraitwo. Kina kashino kwani ni mtu mmoja ananyongwa. Kuna masauti na ambayo hapa basi inasumbua kabisa. Kuna masauti na ambayo yanasumbua zaidi hapa basi bila shaka pale Muka wa Kwero anapiga mayowe. Manzari ya kuchungulia. Krea. Yale masauti yamemwamsha hapa basi kila mtu ambaye ako kwa dile maskani. Yale masauti yameamsha kila mtu ambaye manzi yako pale hasa bila shaka pale kwa lile maskani shasha. Right on time, Bill, yani babake Krea, akaamuka. Yale masauti pia amemwamsha na sio ya kawaida. Yale masauti sio ya kawaida. Hapa ndipo manzi wetu Kiria aliamua kuchungulia upande wa nje. Wacha sasa achungulie, aliona nini? Cheki. Krea. Hapa basi bila shaka pale naye babake ndio amechomoka. Masauti yakawa ya kusumbua zaidi. Ikasemekana wanaume waende wakacheki ni nini hicho. Wanaume wakacheki ni nini hicho ambacho kinapiga masauti sara kama hiyo. Jane pia shaamka. Haya, wasoniwa ndio hawa watu ambao wamekuwa wanataka kununua wasichana rais. Huku masauti yanasumbua. Kuna gurumo na radi. Salala. Oye Fauro. Uliona tu kuja kututu kutafuta bibi huku. Grandi, yani Soso bado wako. Chunga. Chunga sana Krea. Krea kutazama aliona. Krea alimuona muka wa Kwero akikuingilia. Krea alimuona muka wa Kwero akikuingilia. Na alikuwa ameambiwa,
Stay in your room and lock the door.
nenda kwa maskani lako na ujifungie. Kwani nini kinaendelea?
Yes, yes.
Amemuona Krea, amemuona muka wa Kwero akikuingilia. Cheki maneno. Krea amemuona muka wa Kwero akikuingilia, tazama. Welele yeye. Sasa ameshtuka. Mwanzo masauti ambayo muka wa Kwero anachomoa ni ya kuogovisha, tena ni ya kutia hofu. Akaamua kuchungulia. Krea. Krea. Chunga. Krea. Makosa. Wa! Ameona mdomo umejaa damu na macho yanalia damu. Macho yake Moka wa Kwero. Moka wa Kwero ambaye anakuingilia rais basi na amekuja kuchukua. Ndio huyo. Amekuja kuchukua basi yule Soso. Moka wa Kwero shasha. Ndio huyo. Amekuja kuchukua Soso. Krea. Nyanyako amekuwa mchawi. Hawezi akakufa kama wale watu wengine. Fungua mlango faster. Krea na kujifungia. Akachungulia. Krea alichungulia. Tazama. Krea alichungulia. Na zaidi kwanza anachungulia haba kwa nini? Kwaro. Mlango upande mwingine ukafunguka. Huku basi naye Jeni amerana stara kama hiyo. Muka wa Kwero ndio akapita. Krea. Krea akatazama. Akaona muka wa Kwero. Ndiyo huyo life.
Ndipo aliamua kuja kucheki nyanyake. Aliamua kuja kucheki nyanyake. Mwanzo najua ni uhai wa nyanyake umekuja kuchukuliwa. Sasa naye nyanyake hataki kusumbuliwa. Mwanzo anataka kwenda pale ambapo anafaa kwenda. Ai, kwenda kuamsha nyanyake, akasikia mlangoni manze kuna bishwa. Wow. Akaamua kumchukua mfiche. Akaamua kuchukua nyanyake mfiche. Na anakumbuka vizuri zaidi aliambiwa na nyanyake, you cannot cheat death. Na muka wako Aaron ndiye huyu amekuja kuwa kama agent of death. Amekuja kuchukua uhai wake hapa basi huyu Grandi. Haya, alijificha stara kama hiyo. Akachungulia na akamuona muka wako Ero vizuri zaidi akikuja kuchukua uhai wake yule Grandi. Hichi ni kitendo na ambacho basi lazima kitendeke, na ni kitu ambacho basi bila shaka para Soso amekuwa akiwaambia vizuri zaidi wasiwahi jaribu kuingilia wakati basi siku zake za kudedi zimefika. Muka wako Ero ndiye huyo sasa. Alitazama stara kama hiyo na akaona kweli Grandi yako hapa, na sasa ni aweze kuchukua uhai wake na achomoke nao. Cheki maneno. Lakini hapa basi Moka wa Kwero lazima aweze kuwa alert. Lazima aweze kuwa alert, lazima aweze kuwaita wafu wote na kuwafahamisha kwamba na kweti kuna kuja mono. Hiyo ndio kazi yake. Lazima aweze kuwaarifu wafu wote kwamba na kuwa eti kuna kuja mono. Sababu ya kifo chake basi kuwa atakufa stara kama hii ni jukwaa basi amekuwa mchawi. Kwa hivyo alianza kuita basi wafu.
That's coming from my house.
Hawa wanasikia sauti zinatoka kwa nyumba. Masauti zinatoka kwa nyumba. Lakini sasa hizo ni masauti za kuwaita wafu. Cheki, za kuwaita wafu. Anawaita wafu. Manze kucheki aliona ni kweli nyanyake ameiaga dunia. Wafu wanaitwa. Wafu. Wafu wanaitwa. Soso already ameiaga dunia. Sasa naye hapa basi Krea alifanyaga makosa. Cheki. Manze Krea alifanyaga makosa. Mwanzo wakati wafu basi wanafahamishwa kwamba na kwetu kuna mono inakuja. Alikuja akamrusha muka wa Kwero makosa. Rusha muka wa Kwero. Na muka wa Kwero haja accomplish mission, akamnungisha star kama hiyo. Na muka wa Kwero haja accomplish mission yake manzi ya kuchukua uhai wa Grandi. Makosa. Wafu na wao wakaanza kukasirika sasa. Wafu wakaanza kukasirika. Ni nani huyo anakataza tuletewe mono? Ni nani huyo? Wafu wakaanza kufufuka. Na Kriari ambia kwa vizuri zaidi na nyanyake, kwa maana kwetu siku yake ya kukufa ikididi, asiwahi jaribu kuingilia. Sasa ameingilia already, amefanya makosa Kriya. Kriya amefanya makosa kidogo hivi. Paul alijikwaa, kujikwaa hawa hawakumgojea. Wewe kujaga kujaga. Kutazama nini kimemkwaa ni kaburi. Na kwa lile kaburi kulikuwa kumezikwa mufu, na mufu ameshaamuka tayari. Akachungulia upande wa ndani, akaona basi bila shaka pale hapa ni pale ambapo kulikuwa kumezikwa mtu, lakini mwenye alikuwa amezikwa ameamuka tayari. Makosa. Cheki maneno. Mufu shasha ndiye huyo. Akuwa sasa skeleton na sasa nyama zimeshakuliwa na mchwa. Maskini jamaa wetu Paul. Oye, na alikuwa amekuja kutafuta bibi hata zenye wizi. Alisusiwa live and direct. Wakati yale masauti ya risha, elewa Kriya amefanya makosa tayari. Kriya amefanya makosa na alikuwa ameonywa hapa basi na nyanyake. Akaamua kwenda kuchungulia kama muka wako Ero ameenda. Aliamua kuchungulia kama muka wa kwelu ameenda. Kutazama ameenda. What? Muka wako Ero amechomoka. She's an agent of death. She can never die. She can't die. She's a death agent. Welele yaye. Aish, Krea. Punde si punde. Aliona nini? Aliona ghost. Aliona ghost. Cheki. Krea aliona ghost ara zenye hizi.
Krea, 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 hapa kuna ghost Krea. Umefanya makosa makubwa zaidi Krea. Umefanya makosa. Soothing. Krea. Skini wa Mungu. Chungulia, chungulia. Ai. So ghost! Walala yaye. Ghost ikapita ara zenye hizo. Wa! Aish! Anana nimeona ghost wai kai wai. Wai nimeona ghost. Na idhue. Nyinyi sio ghost, mimi nimeona ghost. Kutazama mwili wa nyanyake umeibiwa. Makosa. Muka wa Kweru ameiba mwili wa nyanyake live and direct. Aish, makosa. Watafanya nini maskini wa Mungu? Wala watatenda nini? Wameweza kuinterrupt hapa basi bila shaka pale yule Muka wa Kweru ni yule agent of death akichukua mufu wake, akichukua spirit ya mufu. Waliamua kuwinda, just imagine, waliamua kuwinda hapa basi Muka wa Kweru, chukua mabunduki. Wakaamua kuita hapa basi bila shaka pale wana polisi, ili polisi wakuja kuwasaidia, huku wakifahamisha polisi kwamba na kuiti hapa basi kuna mtu amekuja kuiba mwili wa nyanyao. Salala, wafuate. Oh yeah. Bill ndiye huyu sasa wakiwa na Simon. Bill wakiwa na Simon Shesha. Bill wakiwa na Simon. Huku naye Krea alijaribu kupiga mawasiliano hapa basi kwa wanapolisi, lakini ajabu ni kwa basi venye ambavyo anapiga mawasiliano kwa wanapolisi, anaambiwa awache ujumbe. Laini za wanapolisi ziko busy. Awache ujumbe. Moisi! Uko wapi we Moisi yoyo? Oh, unaiba mnyanya mzee. Kijana wangu, acha nikwambie, ukifaulu kupata huyo mwizi, ninakupatia msichana free of charge. Simon walala yaye, chungeni. Chungeni sana. Kidogo hivi kwa guruma na radi, gesaitanikali nguvu za umeme amna. Skini walala yaye. Moisi wanatafuta mwizi wao, wanaamini kuna mtu ameiba basi mwili. Manza tafuta basi bila shaka pale kando. Manza tafuta kando. Hapa basi manza wetu Krea ilo wakukuro pano nani wakuwa na sitake kwa jina la Jeni. Huku anashindwa what the hell is going on? Nini kinaendelea? Zaidi kwanza Jeni. Wakaanza kusikia kwamba na kweti mlango upande, kumbe ni mlango wa pahali ambapo hapa basi nyanyao alikuwa ganalala. Woyeyai washalala woleleyaye. Pole pole na nyakati ni za usiku usiku, wanayasikia masauti ya ule mlango, wanataka kufunga.
I just don't understand what's going on.
Ya, ninashindwa kuelewa nini kinaendelea, lakini kutazama hapa basi bila shaka pale kwa mlango kumeandikwa Dead by Dawn. Wewe Krea ulifanya makosa kubwa zaidi. Dead by Dawn. Krea ulifanya makosa kubwa zaidi. Mwanzo mimi ni mtu ambaye nimelaaniwa, ungewacha tu niendwe na mimi, ungewacha tu basi uhai wangu uchukuliwe. Sasa umesababisha basi maafa, wewe ndio umesababisha hapa basi hasara yote. Kumbe Paul aliuawa. Paul aliuawa na akahangiwa, na ajabu ni kuwa basi utaona amehangiwa na mara zake. Mara ndizo zimetumiwa kama kamba kumhang. Design kama hiyo. Mara zake ndizo zimetumiwa. Ile skeleton ilikuwa nyama yake na ikamhang na mara zake stara kama hiyo. Nelwa sasa yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao ni wafu. Cheki mara ndio hiyo. Na wafu wote ambao wako hapa wameshaanza kuamuka. Wafu wote ambao wako kwa ile kaburi ambalo liko zenye wizi wameshaanza kuamuka. Wa sasa Noah Moraga, nani ameua Paul? Wanashindwa ni nani amemuua Paul. Una anaita mamake, yani yule soso sasa. Wanaongea waongee na nani? Kidogo walianza kusikia masauti.
Lakini wakitazama mwenye anatoa masauti hawamuoni. Yo sio moisi. We shemeji, tutaendelea kweli kufuata sasa. Simon alianza uoga sasa. Shemeji yangu, tutaendelea kweli kufuata. Na unaona venye Paulo amenyongwa. Lakini wanasikia masauti. Saidia. Wakaingia kwa kichimba. Kwa hichi kichimba ndipo masauti basi yanachomoka. Na wao bila hapa basi kuwa na wasiwasi, bila kuwa na wasiwasi, bila kutia hofu, wakaingia mule upande wa ndani wakimtafuta hapa basi Grandi. Yani wakimtafuta yule soso sasa. Washalala. Mule upande wa ndani shasha. Arakigambira guku. Hii masauti inatoka huku shemeji yangu. Kijana wangu ng'ang'ana, ukikamata huyu mtu mwenye ameiba huyu mamangu, msichana ninakupea free of charge na nakuongezea chai. Usijali na usiwe na uoga, msichana utapata free of charge. Ni nini?
There's something up ahead.
Huh? Sima sauti inatoka hapa. Kijana wangu, wenyewe kupata bibi sio mchezo. Vumilia. Usiwe na wasiwasi kijana. Msichana nitakupea bure na nikutengenezee chai, chai yenye iko na sukari na nikukorogee. Usiwe na wasiwasi kijana. Kuja tuende tu. Wacha kuogopa, unaogopa nini? Si unataka msichana kidogo hivi nyenje. Macockroach. Kijana, unabakia nyuma badala uogoze. Si unataka bibi? Ai, mzee mimi nitahepa. Mzee mimi nitahepa. Ai, mzee hata kama msichana unanipatia free of charge na unipea kikombe ya chai, kulingana na vyenye ambavyo mambo ilivyo hapa, masauti ya soso imeacha kusikika, heri kuhepa mzee. Hapana, we twende mbele. Kijana wangu twende mbele. Ai, mzee mimi nitahepa. Ai, hapana. Hata kama ni nini, hapa mimi mzee siwezi nikaendelea kukaa. Mwanzo punde si punde, kijanae nani huyu? Ghost. Kijana alitoka unyoya. Nikava mutumia aikare, aikare. Kijana alitoka mbio akisema heri bibi akae, kama hiyo ndiyo mambo. Wa! Kria nao akiwa na Jeni, mawazo juu ya mawazo. Ni ile hali manzi ya kuwaza na kuwazua. Jeni anauliza WhatsApp, WhatsApp. Lakini Kria anakumbuka kila kitu. Yeye ndiye amefanya hapa basi haya makosa yote. Jeni ndiye amefanya haya makosa yote. Yaani Kria. Kria ndiye amefanya haya makosa yote. Mwanzo angemruhusu muka wa Kwero akuja auchukue hapa basi bila shaka pale uhai wa nyanyake na aende zake. Mwanzo hata hivyo ndivyo nyanyake alikuwa basi ameamunisha. Lakini Krea akaamua kumvamia muka wa Kwero. Na muka wa Kwero ni agent of death, na yeye anatumwa basi kuja kuwachukua life waharifu ambao wako na dhambi mingi kama vile basi wachawi na warogi. Hawa nao wametereuka kama matumia aikare aikare. Kijana wangu nawacha mimi na nisemeji yako, utapewa msichana. Kisha sagosti venye na kuingilia. Mzee, acha huyo msichana wako akae. Kama hii ndio kutoa mahali, wacha nitoe mahali pahali pengine. Usijali kijana wangu, tutaitasa. Cheki vinye ambavyo na kuingilia shasha. Kijana kaa hapo, ninakuja. Oh! Kijana pigana na hii kitu. Wewe ndio kijana. Wewe ni shemeji yangu, pigana na hii kitu. Hii kitu ni kitu rahisi. Wewe wa mzee. Kijana wetu aliamua kuumilia. Na ilikuwa tayari imeshakunywa damu ya Paul. Imeshakunywa damu ya Paul. Ndio hiyo shasha. Kijana wetu ameumilia. Amedai wacha bibi ikae. Wapi, wacha nijifiche hapa. Wacha hiyo bibi akae.
We ghost, tafadhali heri si ikule huyo mzee ishibe, iwachane na mimi. Sasa kijana wetu anadai ati ghost ikule mzee kubwa. Wapi? Ndio hii iko na kijana hapa basi, bumper to bumper. Ile ghost shasha. Oi, tafadhali ghost, kula mzee, ukikula mzee utashiba, mimi nikakonde. Ndio yo. Maskini kijana inakuja frying frying. Mzee anajaribu hapa basi kuipiga marasasi, lakini wapi? Mzee anajaribu kuipiga marasasi huku inamwaga manyenje stara kama hiyo. Wa ololea ye. Ai, karibu kudungwa maskini kijana wetu. Mzee weka risasi ingine, aritime kichwa. Mish. Ah, wewe ndiye nasikia ati nikikukula nitashiba. Acha basi. Mzee akastuka akaanguka. Sasa ndio hii sasa inataka kumsusi. Imeamua kuanza na mzee. Mzee akaweka marisasi kwa bunduki stara kama hiyo, kisha akakoka bunduki na hiyo nayo. Sasa kijana alimwambia mzee, we mzee, ipige risasi. Shoot it. Mzee akatime kichwa, pata kichwa. Ghost skeleton chini. Mzee tuhepe. Oh, sasa nilikuwa nakuja kufanya nini?